Au chini ya hapo. Ni matumaini yangu kwa uwezo wa Mungu tutasafiri vyema mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Na kubwa tunalolizungumza huwa tunazungumzia 4A9. Ndio maana niko hapa. Nimewekwa na 4A9 na ninatakiwa kuzungumzia 4A9. Lakini unapozungumzia 4A9 unazungumzia maisha ya mwanadamu, kwa sababu ili awe mwanadamu aliyokamilika, mwenye kuweza kutekeleza majukumu yake au fikira zake kwenye safari ya maisha yake ni kuwa na afya bora. Na kinachoimarisha afya bora au kinachoongeza afya bora pasipokuwa na changamoto yoyote ni 4A9. Ni lazima ujivunie hilo. Mwanamuziki wa DRC anasema kama hukunywa maji utakoga maji. Huna namna ya kuyakwepa. Huenda hujajua faida yake, hujapata taarifa, hiyo ni taarifa nyingine. Lakini lazima tukujulishe kuwa njia bora ni 4A9. Ndio njia bora. Njia ziko nyingi sana za kufikisha unapotaka kwenda, lakini tunazungumzia njia bora ni 4A9. Leo nimetembelewa na dada yangu kutoka Morogoro. Ameniletea zawadi, vitu vidogo sana. Kafunga safari kutoka Morogoro, kaniletea vitu ambavyo anayetoa kwake ni kikubwa. Huenda anayepokea anaweza akawa na, lakini anayetoa kwa sababu amedhamiria kutoa na afya yake iko nzuri sana, ana mwaka mmoja hajawahi kumeza karanga na hana changamoto yoyote ile, ameamua kuchukua alichochukua na kuniletea kama zawadi kwa kuja kunisalimia baada ya afya yake kuimarika. Leo nilikuwa natembelea ndugu zetu wanaoishi kwenye taifa la China. Wana kiwango chao cha kila mwaka kuonesha upeo wao, uvumbuzi wao ukoje katika taifa lao, namna gani wanaendelea. Leo walikuwa wanaonesha mbwa wa robot anavyoweza kushambulia ipasavyo kwa kutumia control remote. Inaweza ikamuongoza na kuyafanya yanayostahiki kufanywa na kufanya mashambulizi ya hali ya juu, mtu akimuongoza kwa kutumia. Namna gani watu wanavyofikiri, namna gani watu wanaleta mapinduzi ya fikra, namna gani watu wanafanya maisha kuwa rahisi mno. Ujio wa 4A9 unaleta utaafifu au nafuu kubwa kwa yule anayekula ARV na dawa zingine ambazo zinakuwa ni mbadala wa kinga. Tuna kila sababu kama taifa kusema wakati umefika wa kuchukua hatua madhubuti ya kuachana.